12:1 ni mwili wako. Amesema itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka, kwa sababu hiyo ndiyo sadaka yenye harufu nzuri mbele za Mungu, wala sio roho yako, kwa sababu ajua roho yako automatic ni ya kwake. Kwa hiyo ili akupate wewe, ambaye ni roho, wewe umo ndani ya mwili, umejificha ndani ya mwili. So maanake unapofanya dhambi yoyote, maanake unauruhusu, maanake dhambi yoyote inayofanywa kwenye mwili ile dhambi inahesabiwa kwenye roho yako, kwa sababu kitakachosimama mbele za Mungu sio mwili wako, ni roho yako. So maanake dhambi yoyote ambayo umeifanya katika mwili, umeifanya kupitia mwili, Yesu Kristo anaihesabu kwenye roho yako. So manake ndio maana akasemaje? Akasema hivi, itoeni mwili yenu kuwa dhabihu, kwa sababu anajua ukiutoa mwili wako kwa Kristo, ukimpa Yesu mwili wako, manake ni kwamba chochote kile ambacho atakwambia ukifanye, kwa kuwa mwili wako umeshautoa sadaka kwake, anajua kutakifanya. Nikupe maana ya kumfanya Bwana na Mwokozi. Kuna watu ambao wanajiita wameokoka, lakini bado Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nisikize kwa makini. Kuna watu ambao wanasema sisi tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini automatic uhalisia ndani yao hawajamfanya Yesu kuwa Bwana. Kuna watu ambao wamempokea Yesu ila hawajamfanya kuwa Bwana. Na Yesu hataki tu umpokee, anataka umpokee, lakini mfanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafsiri ya kumfanya Yesu kuwa Bwana, manake mtumwa yeyote huwa chochote ambacho bwana wake anamwamuru lazima akifanye. Boss akifika ofisini akasema kuanzia sasa hivi wote tokeni nje, leo hakuna kazi, hakuna ambaye atabisha, wote mtatoka nje. Boss akisema kwamba leo hakuna mtu kufanya hiki, hakuna mtu kutoka nje, yani hata uruhusi kutoka nje ya ofisi. My friend, kama unaipenda kazi usitoke nje, kama unaipenda kazi. So hata Yesu tukimfamake, ukisema mimi Yesu kwangu ni Bwana na Mwokozi, ni Bwana, maana wewe ni mtumwa kwake. Chochote ambacho anakitaka ukifanye, akisema usizini, usizini; akisema usiibe, usiibe; akisema usisengenye, acha; akisema usiseme uongo, acha; akisema chochote fanya. Ukifanikiwa kufika level ya kufanya chochote ambacho Yesu anakuambia fanya na ukakifanya, manake ni kwamba hapo tayari umeshamfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama bado kuna maelekezo Yesu anayasema unakwenda against, manake bado Yesu kwako sio Bwana. Ni kweli amekuwa mwokozi wako, lakini bado hujamfanya kuwa Bwana. Na Yesu anataka watu ambao wamemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, sio tu kumfanya Mwokozi, bali mfanye Bwana kwanza kwenye maisha yako. Na ndio maana ameanza kwamba tumpokee Yesu kuwa Bwana, sio kuwa Mwokozi na Bwana. Mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, jambo la pili, ukitaka Mungu akufanye kuwa mtu mkuu, Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji sana, anakuhitaji kutoa mwili wako kwa Kristo. Maana kama bado maisha yako hujatoa kwa Kristo, kuna mambo ambayo Mungu hatofanya kwako. My friend, kuna watu wengi ambao wameokoka, lakini wanasema wameokoka, lakini watajikuta wako jehanamu. Nisikilize, moja ya watu ambao watajikuta, watajishangaa wapo jehanamu ni watu ambao wanasema wameokoka, wengi sana. Nisikilize, tafsiri ya kuokoka.